Of our fathers' holy faith, we will be true to thee till death.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tuko katika sehemu ya pili ya somo letu ambalo ni je, tule nyama ama tusile? Tunaomba uwe pamoja nami katika somo hili ili tuweze kujifunza. Na kabla ya yote hatujaendelea, basi nikualike tuweze kupiga magoti na kisha tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wetu wa mbinguni, mtakatifu unayeishi milele, asante kwa ujumbe huu ambao umetupatia kama kanisa lako. Endelea kutuongoza na kutusaidia kuweza kuishi sawasawa na mapenzi yako. Tuandae ili ujapo mara ya pili wote tukaweze kukulaki wewe mawinguni. Tunaamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi, maana utatuandaa ilivyo sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Bwana wetu, amina.
Amina.
Mpendwa, huu ni ujumbe wa wakati. Huu ni ujumbe wa wakati ambao inatupasa sisi sote tuweze kukubali, maana ni ujumbe ambao Mungu anaandaa watu wake kuweza kuelewa na maandiko. Tulikuwa na somo ambalo linauliza je, tule nyama ama tusile, na tuliangalia sehemu ya kwanza tukaona ya kuwa Mungu anatoa onyo. Anatoa onyo kwa kanisa lake awamu hii. Anasema kwamba wajiepushe na ulaji wa nyama, na tuliona kwa sababu Mungu alikuwa anatoa onyo, basi maana yake katika ulaji wa nyama basi kuna uovu, au kupitia ulaji wa nyama watu watajitia katika mitego mingi ya shetani. Na kwa sababu ni Mungu aliyesema, basi kwanza tuulize kwa nini yeye amesema hivyo? Kwa nini? Kwani nyama ina madhara gani? Hebu tuangalie madhara ya nyama kwanza. Tuangalie madhara ya nyama. Tutaangalia madhara ya nyama kwenye vitabu. Vitabu ambavyo tutaangalia, siwacha tuanze kwanza na Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 298. Maana ile sehemu ya kwanza tulisoma Biblia. Saa hii tutasoma roho ya unabii. Kwa nini tusome? Kwanza nitoe sababu ya kusoma roho ya unabii. Inasema hivi. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8, Testimony for the Church volume 8 298 inasema, wakati wa hali u mbele yetu, kila mmoja anayejua kweli angeamka na kuweka mwili wake, mawazo, moyo na roho chini ya uongozi wa Mungu. Adui yu katika njia yetu, yatupasa tukeshe na tukeshe tukimpinga. Yatupasa tuvae silaha zote za Mungu. Yatupasa tufuate maagizo tuliyopewa kwa njia ya roho ya unabii. Hapo ndipo kwenye pointi yangu kwamba inatupasa tufuate maagizo tuliyopewa katika roho ya unabii. Kwa nini? Yatupasa tumtii na kupenda ukweli wa wakati huu. Kwa nini tukubali roho ya unabii? Kwa sababu kuna ukweli wa wakati huu ambao unaweza kutusaidia kumtii Mungu. Kwa hiyo kila Mkristo anapaswa kuamka afuate roho ya unabii inavyoweza kuagiza. Lakini pia wacha nisome na kitabu kingine hapa kinaitwa To Be Like Christ, Be Like Jesus, Be Like Jesus 123 paragraph 3. Inasema hivi: watumishi wa Kristo wanapaswa kufanya kazi sawa na hiyo kwa wakati wetu, yani wakati huu. Kama vile zamani, kweli muhimu za neno la Mungu zimewekwa kando kwa ajili ya nadharia na matazamio ya wanadamu. Wengi wa wanaokiri kuwa watumishi wa Injili hawaikubali Biblia yote kama neno lililovuviwa. Umeona? Anaendelea kusema, mtu mmoja adhaniaye kuwa mwenye hekima hupinga sehemu moja Mwingine anahoji sehemu nyingine. Wanaweka maamuzi yao kuwa juu ya kwa neno la Mungu, na maandiko yanayofundishwa yanatokana na mamlaka yao wenyewe. Uhalisia wake wa uungu umeharibiwa. Kwa hiyo mbegu za udanganyifu hupandwa kwenye matangazo, kwa kuwa watu wanachanganyikiwa, hawajui kipi waamini kipi. Kuna imani nyingi ambazo akili hazina haki kuzilizia. Yaani kwenye roho ya unabii inasema kuna mapokeo sahihi ambayo yapo, na kwa sababu yanafundishwa na wengi, aidha makanisani ama katika majumba yote ya ibada, hayo mapokeo yanafuatwa na akili za watu, na kwa sababu watu wanahubiri kwa akili zao, basi watu wameshindwa kuelewa waamini hiki au waamini kipi. Yaani leo na leo nashangaa watu kabisa, tena Wakristo wa kweli ambao wanajiandaa kwenda mbinguni, wanauliza hivi, ni dhambi kula nyama au sio dhambi? Wacha tuangalie nyama ina madhara gani kwanza, alafu ndo tujue ni dhambi ama sio dhambi. Maana watu wameshindwa kuelewa waamini kipi, yaani ni dhambi au sio dhambi. Wacha tuangalie leo. Jambo la kwanza, ndugu yangu mpendwa, nyama kama nyama, naomba kitabu hiki hapa. Ngoja nichukue nukuu hapa. Nyama kama nyama ina madhara. Madhara ya kwanza ni yapi? Madhara ya kwanza ni yapi? Acha tuangalie CD, Counsel on Diet and Food. Counsel on Diet and Food 399 paragraph 5. Yaani mashauri kwa katika chakula, mashauri juu ya chakula, mashauri juu ya chakula 399 paragraph 5 inasema hivi: chakula cha nyama, angalia madhara ya kwanza, hubadili tabia na kutia nguvu hali ya kuvutwa kwa tamaa za mwili tu. Unaona? Kwanza madhara ya nyama, andika, weka kichwani kabisa, yanabadili tabia na kuufanya mwili ufuatane na tamaa za mwili. Yaani mwili upende zile tamaa zake. Na unajua ukianza kufuata tamaa za mwili, yaani umekuwa rafiki wa dunia kwa Yakobo 4:4. Tayari unaanza kuwa adui wa Mungu. Tulia hapo hapo tuendelee. Hiyo ni madhara ya nyama. Miili yetu hufanywa na chakula tunachokula, tulacho. Na kula nyama kwa wingi kutapunguza uhodari wa akili. Naona tena ya pili hiyo. Ya pili ni kupunguza uhodari wa akili. Yaani akili inashindwa kufikiri. Na leo nyama ni dhambi, si dhambi, kwa sababu akili imeshindwa kufikiri. Na mtu ukimhubiria hivyo ananuna. Hata hauna haja ya kunichukia mimi, wala hata usinichukie. Yaani hiyo ni roho ya unabii, ni neno la Mungu, ni uvuvio. Utaukataaje? Huwezi kukataa. Kwa hiyo mnyama inapunguza uhodari wa akili. Ulikuwa una uwezo mkubwa wa kufikiri, unazidi kuwa mjinga. Kadri inavyozidi kula, unazidi kuwa mjinga. Sasa hii ndiyo dhambi kubwa. Kwa nini wewe ufanye akili yako isifanye kazi, wakati Mungu katika Wakorintho ni wa kwanza, ngoja nikusomee Wakorintho ni wa kwanza 15:34 inasema tumieni akili kama ipasavyo. Nikusomee hii. Wakorintho wa kwanza 15:34 anasema hivi, tumieni akili kama ipasavyo wala msitende dhambi. Yaani tunatakiwa kutumia akili itusaidie tusitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Kama saa hii unajua leo napo hata watu hawajui Mungu. Ukimuuliza Mungu ni nani, Baba, Mwana na Roho. Wewe wahubirie hivi utasikia. Watakutimua kanisani. Oh, sasa wewe unatimua. Yesu anawatafuta awalete. Wewe unatimua unawapeleka wapi? Yaani Yesu alitaka yani kamoja tu akatafute huko 99. Yaani 99 anawacha, anaenda kutafuta kamoja. Wewe hapo kamoja ndo unatimua saa hii. Mimi nashukuru mnafanya hivyo, mnajionyesha jinsi mlivyo waovu. Maana mfati mchungaji wa kweli. Mungu hamumjui.
Baba, Mwana na Roho, Mungu Roho, Mungu Mwana, Mungu Baba. Hayo hakunaga kwenye Biblia wapendwa. Yaani hapa tunasema ukweli, uko hivyo na hatuwezi kuficha, uko hivyo, haipo hiyo. Na kuna somo itakuja, we ngoja, kuna somo itakuja tu, tutasubiri, kuna somo itakuja hapo baada ya hili. Kwa hiyo madhara ya nyama ni kupunguza uwezo wa kufikiri. Sasa hii watu wameng'ang'ania nyama, wameng'ang'ania nyama, watakufa kama ile hesabu. Kibroth ataava, yatafuata. Anasema hivi, wanafunzi wangeweza kufaulu mambo mengi zaidi katika masomo yao kama wasingeonja nyama. Unaona? Sasa hii mnajitahidi kupeleka tena watoto tena kwenye shule za government. Watoto wao tunajitahidi kuwapeleka, lakini wanakula nyama. Unashangaa kila mtihani kwanza, kila akipata anapata 20 ya 100, na amesoma vya kutosha na anafundishwa asubuhi. We kesho muulize ulifundishwa nini jana, amesahau kwa sababu nyama imejaa kichwani. Ndio madhara. Anasema kadri minofu ya mwili wa mtu inavyotiwa nguvu kwa kula nyama, ndivyo uwezo wa akili unavyozidi kupungua. Kula nyama uendelee kudumaa kiakili, na mwisho wa siku unakuwa zezeta. Yaani unashindwa kutofautisha hili baya hili jema. Na kuna wengine nao niliwaambia watu wamekuwa kama zezeta. Kwa sababu si unashindwa kutofautisha hili na hili. Sasa hapo mtu anakuwa anakasirika. Usikasirike, maana uwezo wa kufikiri unazidi kupungua, unashindwa kutofautisha hili ni jema hili ni baya, unazidi kwenda kwenda tu. Ndio hapo mtagombana kila siku, hii ni dhambi, hii si dhambi. Sasa si maana yake ni kutokusoma maandiko na kutumia akili yako utumie. Hiyo ni ya kwanza. Madhara mawili hayo nimetaja. Madhara mengine anasemaje? Tunaweza tukapata wapi? Sikia. CD Counsel on Diet 388 paragraph 2. 2, paragraph 2, 388 paragraph 2. Ngoja tuende hapo. 388 paragraph 2 inasema, kwa nuru niliyopewa na Mungu. CD 388 paragraph 2 inasema hivi, kwa nuru niliyopewa na Mungu. Nabii Ellen anasema mimi nimepewa nuru na Mungu, kwamba aje sasa Mungu anasemaje? Kuenea kwa saratani, gonjwa la saratani wapendwa, na magonjwa mengine yanayoleta uvimbe hutokana zaidi na kula nyama kwa wingi. Saratani na magonjwa mengine yanayoleta uvimbe yanaongozwa au yanaenezwa kwa mtu kula nyama kwa wingi. Hayo ni madhara. Ingawa watu zaidi wameng'ang'ania, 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 wameng'ang'ania. Ngoja nikwambie mpendwa, kabla sijaendelea hapa. Ukisoma Mwanzo 1:29, Mungu kuna chakula pale aliweka. Hivyo vyakula Mungu akiweka, alitaka wanadamu waishi kwa hivyo, na sio kwamba wanadamu wasingeweza kuishi hivyo. Hapana, watu walikuwa wanaweza kuishi hivyo. Wanasema hivi, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndiyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote na miche ndiyo itakuwa chakula chenu. Yaani mwanadamu na mnyama katika Edeni walipewa chakula sawa, wote walitakiwa wale kula nyasi, wote walitakiwa wale nyasi, na ndivyo itakavyokuwa kwa watakaokombolewa. Hakuna mtu mla nyama atakayeingia pale, kwa sababu pale hakuna nyama. Na nikisema nasema umehukumu, na hukumu sio mimi, ni Biblia. Wewe unataka kuniambia unapotuletea ujumbe, saa hizi kuna vitabu wanauza. Kuna kitabu kinauzwa kinaitwa Turejee Edeni. Niambie Edeni gani walikula nyama hapo? Na kama hautaki kufata unakiuza cha nini hicho kitabu? Simfungie kwenye kabati. Ya nini? Hamnataka watu wasome alafu wakahubiri wapi hayo? Aisee. Hiyo ni madhara ya pili.
Ya madhara ya pili. Na unajua imefikia hatua sasa wakaona vitabu vinaenda kinyume na wao, wakaanza kuuza tu za wachungaji wao. Ugonjwa sio wa kitu fulani fulani. Wao huo ndio hicho ndio vimebaki hivyo na namna ya kuepuka. Magombo ya kweli watu wamebaki kuyasikia tu, hayapo, lakini wao wanachapa lesoni, haijawahi kupita roho haijachapwa. Kwa nini hizo lesoni mzibadilishe zikawa roho ya unabii, watu wakaandaliwa? Jamani, lesoni sasa maelezo mawazo ya watu. Tuangalie tena madhara mengine. CD 373 paragraph 3. CD 373 paragraph 3, Counsel on Diet. Anasema hivi: baada ya gharika watu walikula zaidi chakula cha nyama. Baada ya gharika, Mungu aliona kuwa njia za mwanadamu zilikuwa mbovu. Ulaji wa nyama unatengeneza njia mbovu, matendo mabovu, kwa sababu unafuata mwili. Aha. Mungu aliona kuwa njia za mwanadamu zilikuwa mbovu na ya kuwa huelekea kujiinua kwa kiburi na kufanya kinyume cha muumbaji wake na kufuata tamaa za moyo wake mwenyewe. Twende vizuri. Madhara inayofuata, sikiliza, patia vizuri hapo kwenye njano njano. Naye akawaruhusu watu wale waliokuwa wenye maisha marefu kula chakula cha nyama apate kuyafupisha maisha yao ya dhambi. Nyama inapunguza lifespan. Ulikuwa unatakiwa uishi miaka 70, 80, unashangaa unakufa ukiwa na 50. Mara baada ya gharika watu wakaanza kupungua upesi kimo na miaka. Yaani usianze kulalamika tu saa hizi mtoto anazaliwa anafanana na spika, yaani analingana urefu na spika. Hiyo sio madhara mengine, moja hapo ni hiyo madhara ya nyama humo ndani. Maana ilipunguza miaka na kimo. Nina nukuu, sio mimi wala hata usijenge chuki na mimi. Hayo ni madhara ya nyama, ndugu yangu. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa tu na hali ya kinyama kinyama, Anakuwa tu na hali ile ya kinyama. Umeona? Sasa tuangalie tena CD 399. Ngoja nisikiliza hii point, maana leo kuna viongozi wa dini tena wao ndio wanakuwa wapingaji sana wa hii nuru. Leo na ujumbe na nyie. Leo nina ujumbe na nyie. Na nyie mnaandikiwa nini? Kwanza niwakumbushe na niwapongeze kwa kazi mnayoifanya, lakini hizo roho kama mtaziandamia, nawaambia ukweli, mna kesi ya kujibu viongozi. Maana saa hizi mmepinga nuru ya afya, kisa inawazuia na nyie msile nyama. CD 399 paragraph 3. Hiyo hiyo Counsel on Diet and Food 399 paragraph 3, yani 396 paragraph ya 3 inasema hivi: hebu asiwepo hata mmoja katika wachungaji wetu. Kumbe wachungaji, atakayeiga mfano mbovu wa kula nyama. Hebu wao na familia zao waishi nuru ya matengenezo ya afya, wao na familia zao. Sasa hizi wamewapelekea watoto wakawatwika nyama. Mtoto mdogo anahangaika na mfupa wa nyama mkubwa. Alafu najua nyama mwalimu, yaani nyama ilikuwa na madhara yake
toka zamani.
Nyama hata aliyekuwa nakula. Ngoja kwanza nisome nukuu moja. Nisome Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, yani Testimony for the Church volume 3, volume 2, volume 2. 39 and 3552 paragraph 1, 352 paragraph ya kwanza inasema hivi: kama kuna wakati ambapo yafaa chakula kiwe chepesi sana, sasa ndiyo wakati huo, saa hii. Haifai kuweka nyama mbele ya watoto wetu. Haya. Sasa pastors, wazee wa kanisa, mashemasi, hizo samaki nyama mnazopeleka nyumbani na kuwaje?
Haifai, haifai. Na hapo nikisema hivyo mtanizulia vita. Mimi haina shida, haina shida. Wewe tengeneza vita, mimi sina vita na mtu, mimi vita yangu ni shetani. Kama umetumika nitasema tu, kama hutumiki sawa. Anasema haifai kuweka nyama mbele ya watoto wetu. Madhara yake ni yenye kusisimua na kutia nguvu tamaa mbaya na huelekea kuua uwezo wa tabia ya adili. Shuhuda kwa Kanisa, Volume 2, 352, paragraph 1. Sio mimi, ni Shuhuda kwa Kanisa, na ni gombo ambalo mnasoma. Sasa shida iliyopo leo, mmetafuta vile vilaini laini ndio mkaletea waumini, tena mnarahisisha na vitu vya shule ya Sabato ndivyo vimeandikwa hapo. I say vile vilaini laini ndo pesa, vile ndo vilaini laini vinavyoleta ndo mnawaletea hii. Kwani huwa hamuoni au mkifika hapo unavaa miwani ambao sijui lakini ipo, lakini mnafanya hivyo mnatimiza unabii. Msitimize unabii, mimi ninawasihi msitimize unabii, nyie ni viongozi wangu, lakini kuwa kiongozi basi mimi nimeambiwa nipige kelele, niseme mwalimu wangu, acha tusome kitabu kile cha Isaya, yale mahubiri laini laini, maana ndiyo yaliyopo saa hii.
Naam. Naam.
Roho ya unabii natafuta pale palipo palaini laini penye kuwapendeza watu ndipo panasomwa hapo.
Pagumu panafichwa.
Pagumu panafichwa. Najua kuna mtihani hapo.
Mapato yasipotee.
Kuna kamtihani hapo, mtu anaficha, yaani anasoma nukuu,
Anatetea ugali watu, anatetea ugali.
Na waumini nao na wenyewe hao wamependa tu kuambiwa hivyo, unajua ndio wanaotakaga. 30:10 Isaya inasema hivi, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Nini sasa tufanye nini? Tuambieni maneno laini laini. Acheni kuhubiri bwana mambo ya nyama hapo. Sasa tukahubiri wapi? Hubirini maneno yadanganyayo. Sasa mimi nitakuwa mdanganyaji nikihubiri yadanganyayo?
Utakuwa
Na mimi nakusihi, hubiri, ukikutana ujumbe mgumu uweke hapo. Sasa ujumbe mgumu mnageukia watu wa Jumapili. Kwani wao hawanaga mioyo yenye hasira? Wewe ukihubiriwa unakuwa Mwalimu.
Naam.
Sasa mimi nimeonyesha madhara. Nimeonyesha madhara. Sasa kama ni madhara ya nyama tumeyaona. Sasa ndugu zangu, waacha tuangalie ni kwa nini leo huu ujumbe ukataliwe, kwa nini? Na wanaosababisha kukataa ukweli huu, mimi nasema ukweli, ni viongozi. Mimi nimeenda makanisani, nimehubiri makanisani sana sana sana, lakini ujumbe huu haukubaliwi na viongozi. Na leo nitaongea leo mpaka nitamaliza hapo. Wacha tuangalie CD 383 paragraph 1. Niangalie tena Counsel on Diet. Hiki kitabu nimekipenda kweli CD, maana kinakemea. 383 paragraph 1. 383 paragraph 1 anasema hivi: wale ambao hudai kuliamini neno la kweli, mwalimu, wote wanaosema wana ukweli, kwanza ndio watu wahubirie.
Ndio.
Wanasema hii kanisa la Mungu hili, sawa, tunakuja humo humo. Wote wanaodai kuamini neno la kweli saa hii yawapasa kuzilinda kwa uangalifu nguvu za mwili na za akili. Jukumu hilo limewekwa kwetu, jukumu kabisa, kusudi Mungu na kazi yake asidharauliwe kwa njia yoyote, kwa maneno yao wala kwa matendo yao. Na anaendelea kusema, mazoea na desturi havina budi kuwekwa chini ya mapenzi ya Mungu. Yatupasa kuangalia sana chakula chetu. Naona? Kumbe kila jukumu lililowekwa saa hii, kwanza kila mtu anapaswa alinde nguvu zake za mwili, za akili na za rohoni.
Ndio.
Kuzilinda kabisa. Usiziharibu, maana ukiharibu kimoja umeharibu kingine. Ukiharibu mwili huwezi kuweza mambo ya kiroho huku mwilini una madhara. Akili vile vile tunazipasa kuzilinda, ni jukumu ambalo limewekwa kwetu.
Na hivyo basi mazoea na desturi inabidi tuyaache kama roho ya unabii inavyoshauri. Sasa sikia hii. Hii ndio ina shida. Hii ndio ina shida hii hapa point. Na anajua utachukia, utakunja uso. Mimi nakuomba unywe maji tu ulale ili tusisumbuane. Anasema nalionyeshwa dhahiri kuwa watu wa Mungu yawapaswa kusimama imara kupingana na ulaji wa nyama. Naona hiyo mwalimu. Watu wa Mungu wanapaswa kusimama imara kupingana na ulaji wa nyama. Wewe kitu kinakuletea madhara kama hayo niliyoyataja hapo, magonjwa, akili inafupishwa, urefu wa maisha wenyewe unafupishwa, vitu vinakuletea madhara. Watu wa Mungu wanaitwa, enda hakikisha unapinga na ulaji wa nyama, pingana nao.
Naam.
Sasa kwenye makambi unashangaa mtu anakuja kwenye makambi.
Mwalimu, hujanipa hicho kitabu ni kitabu gani?
Hiki kitabu nimesema ni shuhuda kwa kanisa, ni mashauri juu ya vyakula.
Ndio. Aha.
CD, yani Counsel on Diet and Food.
Sawa kabisa.
393 paragraph 1, 383 paragraph 1, 381 paragraph ya kwanza.
Naam, naam.
383 paragraph ya kwanza.
Nimekipata.
Kwa hiyo hawa watu wa Mungu wanatakiwa waende wapingane na ulaji wa nyama. Hayo unashangaa mtu kwenye makambi unaletewa mchango. Ukiuliza mchango wa nini? Tunataka tununue kuku. Ya nani? Ya mchungaji. Tunataka tununue kuku au mbuzi. Ya nani? Ya mchungaji. Haya, samaki ya nani? Ya mchungaji. Mimi nikwambie, usije kwangu naomba huo mchango. Na nisikilize vizuri, usije ukasema ni mnafiki. Usije kwangu naomba huo mchango. Hakuna mchungaji wa Mungu anakulaga nyama saa hii. Usiniletee, yani huyo ni kwanza huyo ni mpagani aliyekuja kwenye makambi. Hana sifa za kuwa mchungaji. Hana. Na ni vile vile hii nukuu inavyosema, na alionyeshwa dhahiri kuwa watu wa Mungu yawapaswa kusimama kupingana na ulaji wa nyama. Watu wa Mungu wanatakiwa wasimame kupinga ulaji wa nyama. Watu wa shetani nao wanatakiwa wafanyeje? Kwa mujibu wa hii nukuu, watu wa shetani wasimame sana kupromoti watu wale nyama. Kwa hiyo ukikuta promoter wa kula nyama saa hii, unajua hapa nimekutana na kiongozi fulani hivi ka shetani kadogo katika umbo la mtu. Anasema, mtumishi hadi samaki. Hadi samaki. Kwa nini? Ni nyama. Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 39. 15:39 anasema nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya hayawani. Hiyo ni ya aina ya nyama, sio nyama moja tu. Nyingine ni ya hayawani, nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya ndege. Kuku ni ndege, kwa hiyo ni nyama. Na nyingine ya samaki. Nyama nayo ni samaki.
Mwalimu,
Kwanza mwalimu, bucha zote saa hii.
Ninaona wachungaji wanabagua, wanakula nyama nyeupe, wanasema kwamba nyama nyeupe haina madhara.
Si ndio hii, kwani ni Kwani ya kuku ni nyekundu au ya njano?
Ya kuku.
Zote hizo nyama zote ni nyama. Hakuna nyama eti sijui nyeupe imefanya nini. Nyama zote ni nyama moja. Kwanza hata watu wa zamani, hata saa hii mimi nashangaa sana. Kwanza mimi najua Wasabato ni watu wa maandiko. Sasa nashangaa watu wa maandiko. Hebu niambie kweli, nyie mnawezaje kutenganisha nyama na damu yake? Hata tukisema tuende kwenye kwa mujibu wa Biblia. Maana Mwanzo 9:4 anasema nyama na damu usile. Wewe unaweza ukatenganisha, mnatenganishaje sijui. Niambieni mnatenganishaje, mimi sijui. Nisije kasema hii nalo labda ni agano la kale. Ngoja nisome agano jipya basi. Matendo 15:20. Mwalimu.
Naam.
Tusome Biblia.
Tusome Biblia.
Bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu moja, na uasherati mbili, na nyama zilizosongolewa na nini? Na damu. Damu yoyote. Maana unashangaa mtu anakula damu, anakula na damu, yaani nyama ina damu, yeye anachemsha, yeye anajua ndio. Unajua utamu wa nyama ni damu. Sasa mtu anakula na damu. Damu ya mtu inachanganyikana na damu ya ng'ombe. Unashangaa mtu ni mtu huku damu nyingine ni ya ng'ombe. Kwa hiyo ni mtu ng'ombe ndani. Hata ufundishe vipi? Ndio maana ng'ombe akila majani hapa, akienda hapa amesahau hapa alikuwepo lini.
Anarudi hivi pale nilikuwepo miaka mingapi iliyopita, na kumbe ni hiyo hiyo siku. Ameshasahau. Ndiyo maisha yalivyo.
Kumbe ndio maana hata mbuzi akipigwa jiwe anafukuzwa kula mpunga, dakika 2 anarudi.
Sasa Anarudi pale pale kwa sababu akili imewekwa hivyo.
akili yake
Kwa hiyo tunatakiwa tufuate roho ya unabii. Ingawa sasa, ndugu yangu, matatizo yaliyopo leo, kwanza tumuelewe, maana ametajwa adui hapa. Adui anataka sisi tu, yaani anatufuatilia njia kwa njia. Sasa ana kusudi gani huyu shetani leo? Kwani kusomee Great Controversy, mapambano makuu, yani pambano kuu. Sura yake ni ya 37, sura ya 37 ya Kiingereza, paragraph ya 595, paragraph 1. Great Controversy 595 paragraph 1 na 2 inasema hivi: lakini Mungu atakuwa na watu duniani wenye kushikilia Biblia na Biblia peke yake. Ehe. Kama kipimo cha mafundisho yote ya msingi wa matengenezo. Maoni, yani watu, Mungu ataendelea kuwa na watu dunia hii saa hii, ingawa hata kama watafukuzwa makanisani kwao, lakini Mungu atakuwa nao. Kwa nini? Katika wakati huu watu watakaoshikilia Biblia na Biblia peke yake ndio ambao watasimama katika kweli, kwa sababu msingi wao umejengwa katika neno. Anasema kama kipimo cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo. Maana msingi wa matengenezo ya kweli ni Biblia. Ingawa wao saa hii wameweka tena kiongozi mwingine, tena kiongozi wa kubadilika badilika, inaitwa kwa kanuni. Mwalimu, sijui nao niisome hiyo.
Ni vyema zaidi.
Hii nayo tuisome tu.
Ya, ili watu kujua kwamba ni kwa nini mambo yanaenda yanabadilika kila mwaka baada ya miaka 5, sijui mingapi,
Kila miaka anabadilisha.
Wanabadilisha utaratibu.
Wao wanataka kuniambia.
Inawezekana tukaja kubadilisha utaratibu hata kwenda kusali Jumapili kwa kupitia njia za mabadiliko mabadiliko kama haya.
Haya. Pambano Kuu 156 hiyo hiyo. Anasema hivi, walikataa kanuni kuu ambayo ndiyo msingi wa matengenezo, msingi mkuu wa matengenezo, kwamba neno la Mungu ndilo kanuni kamilifu. Ndiyo kanuni kamilifu ya imani na matendo. Na katika kiongozi huyo asiyekosea walibadili na kuweka badala yake kiongozi anayebadilika badilika. Kanuni baada ya miaka 5 wanabadilisha. Umekataa Biblia hapo. Sidhani kwamba umekataa nini? Umekataa Biblia. Maana Biblia ni msingi mkuu. Kwa hiyo na Biblia haijawahi kukosea, lakini sasa kilichowekwa sahihi ni chenye kukosea. Leo kesho kinabadilika badilika. Na hivi vitabu ndio vinasumbua makanisa yote. Kila kanisa kina mwongozo wake. Kila kanisa kina mwongozo wake. Mtu avunje huu mwongozo atafukuzwa hapo, hujawahi kusikia. Avunje hivi vikanuni atafukuzwa. Lakini muulize amevunja Biblia wapi? Hakuna. Anasema hivi, kipimo kisichoaminika na geugeu cha mwanzo, yani ni kigeugeu, hisia na mivuto yao wenyewe inafuata miuzie. Kwa tendo hilo walipuuza na kupitilia mbali na kutupilia mbali uongo wa makosa na uongo. Kwa njia hiyo, kwa hiyo njia ikawa imefunguliwa kwa shetani kutawala akili kwa ufanisi kabisa kama ilivyompendeza yeye mwenyewe. Naona ukitoa tu hiyo umeingia huko. Lakini Mungu anasema kwenye Pambano Kuu ile, tunarudi sasa 595 paragrafu ya kwanza, Mungu ataendelea kuwa na watu duniani wanaoshikilia Biblia na Biblia peke yake kama kipimo cha mafundisho yote ya msingi wa matengenezo. Maoni, weka kichwani, maoni ya mtu yeyote, mawazo ya mtu yeyote na dhana za wasomi. Mtu amekuja huko ametoka chuo kikuu na nadharia tu kichwani, hana andiko hata moja, nadharia tu. Najua, unajua, najua nini? Soma andiko. Anasema tafsiri potofu ya Biblia wanazoeleza watu wa sayansi. Sikia tena, kanuni mlivyojiwekea na maamuzi ya mabaraza ya kanisa. Kama baraza limeamua, tufanyeje? Rudisheni ushirika wa huyu. Haya, rudisheni.
Mwalimu. Yaani kana kwamba waliongeza kanuni kwamba Biblia haijitoshelezi.
Haijitoshelezi.
Yaani wenyewe wanaijazilizia.
Biblia haitoshi.
Na wakati Mungu
inasaidiwa na kanuni.
Na mabaraza ya makanisa, kama kulivyo kutoelewana kwa namna nyingi kutoka kwenye makanisa wanavyowakilisha sauti ya wengi, hata kama ni wengi mmesema, inasemaje? Isiwepo hata mojawapo ya hizo wala zote inayoweza kuchukuliwa kama ushahidi wa ukubali au kukataa kipengele chochote cha imani ya dini. Yaani usitumie kanuni kuthibitisha imani. Usitumie maamuzi ya baraza la kanisa kuthibitisha imani. Hapana, haiwezekani. Usitumie sauti ya wengi wala usitumie mawazo ya wachungaji. Eti mchungaji amesema. Mchungaji ni Biblia. Mchungaji ni Mungu. Yeye ni mtu gani akosei? Ni mtu gani akosei? Anasema kabla ya kukubali fundisho lolote au agizo lolote, tunapaswa kudai ukubali wa neno lililo wazi lisemalo, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Tunatakiwa tuulize hivyo. Kanuni imesema. Kanuni ni Biblia. Kanuni ni Biblia. Baraza liliamua. Kwa hiyo baraza ni Biblia. Lazima unapoleta baraza limekubaliana, mkae, simaanishi msikae, kaeni, mkikubaliana tunauliza Biblia inasemaje. Anaendelea kusema 595 paragrafu ya pili. Shetani, fuatilia hii mwalimu.
Ndio.
Shetani anajitahidi daima kuvutia usikivu kwa wanadamu. Yaani anawafanya watu wamwangalie mtu kuliko kwa Mungu. Anawatazamisha watu kwa maaskofu. Hodi kwa maaskofu, mimi nimepiga hodi wote. Kwa wachungaji hodi, na kwa maprofesa wa theolojia. Hawashangali profesa la theolojia sahihi yamekuja wanawaambia mtu Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na ni mmoja. Na nilisi profesa la theolojia. Hatupaswi, maana shetani ndio anatutazamisha huko. Nenda nenda kasome. Na kuna sehemu fulani mwalimu, mimi nilikuwa na wazo la kwenda kusoma kuwa mchungaji.
Sawa kabisa.
Na nilipokuwa nikisoma roho ya unabii najaribu kuhoji. Kila nikihoji naambiwa nenda kasome. Sasa nauliza, Roho wa Mungu anapatikanaga chuoni tu au kulikoni? Tutasoma kama itabidi. Maprofesa wa theolojia kama kiongozi badala ya nini? Badala ya kuchunguza maandiko ili wajue wajibu wao kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo kwa kutawala na kuongoza akili za viongozi hawa wanaweza kuwavuta wengi sana. Anaweza kuwavuta wengi sana sawasawa na mapenzi yake.
No.
Shetani anatazamisha saa hii watu waone, yani waangalie viongozi. Viongozi wa dini. Anasema we kwani nani? Mchungaji amesema.
Hata mimi juzi nilipofuata na wachungaji, mchungaji anakuambia Inatakiwa kuitii mamlaka.
Hebu sogea hapa wakuone. Mtumishi wa Mungu, kaa hapa mtumishi. Kaa, leta hicho kiti hapa, kaa.
Nadhani
Jitambulishe kwanza, jitambulishe.
Kwanza kwa majina naitwa Christopher Mateo Lubuye.
Sawa.
Hayo ndio majina yangu, utafaida popote pale, mkoa wote ule, wilaya yote ile, utanikuta jina langu ni hilo, halibadiliki.
Sawa.
Nilikuwa juzi nimetembelewa na wachungaji na viongozi wa kanisa. Lakini naambiwa mchungaji ndio nahojiana naye juu ya utatu. Baadaye ananiambia kwanza unatakiwa kuitii mamlaka. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu amesema ni mchungaji, yeye ni mwenye mamlaka, kwa hiyo ni tii, niache neno la Mungu. Lakini nilisema mimi nasimama imara kwenye neno la Mungu. Ukinichukia japo ni mchungaji wangu, ukinichukia nichukie, lakini bora mimi unichukie wewe la Mungu anikubali kuliko kuipotosha neno la Mungu kulipotosha, lakini akukubali wewe. Hapo baadaye nikawa na shida mbele za Mungu wangu, nikaamua kusimamia kweli kwamba tunatoka kuitii mamlaka. Hapana, tunaitii mamlaka kwa mambo mema. Hata Biblia imesema hivi kwamba mzitii mamlaka lakini kwa mambo mema.
Asante sana msomaji. Yaani mimi mwalimu kwanza nikupongeze.
Ndio.
Yaani watu wametoka nyumbani wamekuja kwako kukulazimisha uwakubali wao.
Wakubali wao wanapotaka.
Ngoja tusome Matendo 5:20. Matendo 5:19. Tuone 29, Matendo 5:29. Ili kutii mamlaka. Mamlaka gani? Mamlaka unaotakiwa kutii ni ya Mungu. Na hata ya duniani yakienda kinyume na ya Mungu tunakataa.
Ndio.
Anasema hivi, Matendo 5:29. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko watu.
Ndio.
Kwa hiyo nao kaamua usimamie kweli.
Nikaamua kusimamia kweli.
Asante sana, Mungu akubariki.
Na kwa kweli inasema viongozi wa SDA wana kazi kwa sababu walitoka wamechukia.
Yaani hata ilifika wakati hatukuelewana tena hapo, waliondoka wamechukia na wengine wakaahidi kutokuja tena kunitembelea nyumbani kwangu. Ila mimi niwaombe tu ndugu zanguni, acheni kuchukia watu wa Mungu, wanahitaji kujifunza. Unapoitwa, unapoenda kwa mtu wa Mungu, usiende kama mwalimu, nenda kama mnavyoenda kujifunza. Yaani ukisema mimi ni mwalimu, maana yake umeenda umefanya mwenzio awe mwanafunzi akufuate unavyotaka wewe. Na wakati tunataka kufuata mwalimu, wewe ni Biblia pekee na roho ya unabii na bado pia na Roho Mtakatifu ndio akuongoza kuyatambua yale.
Ngoja kidogo, wewe ulibatizwa mwaka gani?
Mimi nilibatizwa mwaka 2014.
Sasa mwaka 2014 mtu anakuja kwako kukufundisha, sio kuja kujadili na wewe.
Huyu nifundishe.
Yaani kana kwamba hujawahi kusoma Biblia.
Ndio. Ninaomba viongozi.
Haya. Hapo akaondoka amenuna.
Na akaondoka amenuna kabisa. Yaani Unajiuliza huyu mchungaji anayemtegemea lakini ameshindwa kunielewa kwenye maandiko.
Anasema wasije.
Maandiko matakatifu yako wazi lakini anakubishia, anakuambia utii tu mamlaka.
Kwanza lazima tuelewe matendo hayo ndio yanathibitisha kutokuwa na Mungu. Maana ukimchukia nduguyo si umeua.
Hata Biblia imesema hasira inakaa mwenye moyo wa mtu mpumbavu.
Kwenye Mhubiri 7:9.
Ndio.
Sasa kwa hiyo
unapoweka hasira moyoni,
hasira ilikuwa inatakiwa ikae kwenye mioyo ya wapumbavu. Sasa 7:7 7 7 9 Mhubiri.
Ndio.
Inasema usifanye haraka ukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Ndio.
Sasa kwani wao walikuwa wapumbavu? Hawakuwa wapumbavu.
Hawakuwa wapumbavu.
Itakiwa wasikasirike.
Unashangaa kwa nini anakasirika.
Asante sana. Sasa kaa huko kwenye pati uniangalizie. Sasa ndugu zangu wapendwa, haya mambo bwana tunatakiwa tuelewe. Sawa? Tunatakiwa tuwe wapole na tuweze kukubali kujifunza. Sio naenda kwa mtu namlazimisha kuamini kile ambacho hakipaswi kuaminika. Hapana, hatulazimishani. Kanisa la Mungu lina uhuru, inatakiwa tufundishane.
Ndio.
Unajua kuna wengine nao mwalimu, mimi nilifundisha utatu.
Ndio.
Nikaambia utatu Biblia haina. Wakaenda wakaitana wainjilisti kama wengi, wakaja kama watano.
Sawa kabisa.
Hasa wakaanza kusema mimi nimesema Yesu si Mungu. Kwanza mimi sikusema hivyo. Kwanza walinishuhudia tu uongo.
Ndio.
Umeona, mimi sikusema Yesu si Mungu.
Ndio.
Mimi nilisema Yesu ni Mungu lakini kwa jina la kurithi. Tena ni Mungu katika asili.
Ndio.
Sio katika nafsi. Katika nafsi Mungu, Yesu si Mungu katika nafsi. Katika nafsi Mungu ni mmoja ambaye ni Baba, lakini katika asili Yesu ni Mungu.
Yaani mtu kizaa lazima uzae
Sasa unazaa hivyo. Sasa mimi sikusema hivyo. Lakini wakaja eti mtu ni wa kanisani kwetu, lakini ameenda akachukua Qur'ani anakuja kuthibitisha imani kwenye SS shule ya Sabato. Shule ya Sabato ni kusomea Qur'ani. Yaani kana kwamba tunaamini Qur'ani.
Alafu Qur'ani hiyo inatakiwa iende kafundishwa Waislamu. Yaani Qur'ani inafundishwa hapo kanisani.
Haya ananiona mimi Muislamu. Asikia. Na
Onward, Christian soldiers, marching as to war, with the cross of Jesus going on before.